Achana taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba serikali ya kitaifa imeorodhesha utumiaji wa pombe na dawa za kulevya kuwa tishio kwa usalama pamoja na vizazi vijavyo na kutangaza masharti makali ya kupambana na janga hilo. Aidha, serikali imefutilia mbali leseni za watengenezaji na wauzaji wa vileo walioko karibu na maeneo ya makazi na karibu na taasisi za elimu. Serikali sasa ikitaka zikaguliwe upya ndani ya siku 21. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo ni kwamba wamiliki wa baa hizo na Wakenya wamepokea masharti hayo shingo upande, wakisema ni watu wachache tu wanaokiuka matakwa ya serikali.
Kufuatia vifo vya mara kwa mara vilivyosababishwa na matumizi ya pombe haramu nchini, sasa serikali imezindua mpango mpya unaolenga kuzuia uuzaji wa pombe haramu na dawa za kulevya.
Thank you very much, sir.
Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amefutilia mbali leseni zote na vibali vya watengenezaji wa pombe na vinywaji vikali vya bei nafuu vilivyotolewa na mamlaka ya utozaji ushuru KRA na shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS.
All existing valid licenses will be vetted afresh within 21 days of this directive.
Kwenye mkutano ulioongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua hapa jijini Nairobi, kaunti zilizo maeneo ya mpakani zimewekwa kwenye darubini ya serikali kama mianya ya kuingiza mihadarati. Gachagua akionya kuwa maafisa watakaozembea watatimuliwa.
And you are there. And those contraband goods are coming to this country to kill our people when you are there. You are in uniform, you have the law on your side, and you simply don't do what you need to do. I'm telling you on behalf of the President and the government of the Republic of Kenya, it will not be business as usual.
Maafisa wote wa umma wanaohusika katika vita dhidi ya pombe haramu wakiwemo wale wa KRA, KEBS, huduma ya kitaifa ya polisi NPS na NACADA wamepigwa marufuku kumiliki moja kwa moja au kwa njia nyinginezo kuendesha biashara za baa nchini chini ya mwongozo huo mpya. Waziri Kindiki kadhalika amesema kuwa serikali imebuni kamati maalum itakayokuwa chini ya maafisa wa usalama katika juhudi za kuboresha utekelezaji wa masharti mapya. Mkutano huo uliwaleta pamoja naibu rais Rigathi Gachagua, Waziri Kithure Kindiki, makatibu, wasimamizi wa kimaeneo, makamishna kutoka kaunti zote 47, makamanda wa polisi miongoni mwa washikadau kutoka idara ya usalama, ambapo wahudumu wa baa wameamrishwa kuzingatia muda uliowekwa kisheria. Wakati huo huo, wahudumu wa baa na Wakenya wanaotumia mvinyo huo wamepokea masharti hayo shingo upande, wakisisitiza kuwa wengi wao wanafuata sheria zilizoko na kuitaka serikali kukabiliana tu na wachache wasiotii mamlaka husika.
Kuna ile license ambazo zitakuwa zinahitajika, the new stock, mpaka sasa kutakuwa na license zingine mpya. Kwa hivyo mimi kama mfanyabiashara pia naweza sema hiyo itatupiga sana.
Because it was a mistake by some people trying to target the bars, because bar and clubs are selling what they have received.
I support hiyo mpango serikali imepitisha, pombe zipigwe marufuku juu ni watu wengi wamepotelea kwa hizi pombe.
Sasa kibarua kilichosalia ni kwa maafisa wa usalama kutoka kaunti zote 47 kuhakikisha utekelezwaji wa sheria hizi ili kupunguza vifo ambavyo vinasababishwa na matumizi ya mihadarati pamoja na pombe haramu. Mike Kaguongo, TV47, kutoka Karen, kaunti ya Nairobi.